Binafsi mimi naitwa ndugu Bernard John Kennedy, ni mkazi wa hapa hapa Kilakala, ni jirani tu na hapa. Mara nyingi waga tuko tunapita hapo kutoka kwenye shughuli za kila siku. Huyu bwana tunamuonaga anakaaga hapa kwa ajili ya kulinda hizi mali za hapa. Kwa hiyo leo majira ya asubuhi tulipokuwa tunajiandaa kwenda kwenye shughuli, kuna watoto wadogo ambao nahisi wanafunzi walikuwa wanafanya usafi kwa sababu wamefunga, wanakuja kwenye shughuli za usafi. Kwa hiyo ilipofika asubuhi wakawa wamekusanya uchafu, wamekuja kuleta hapo kwenye shimo la hapo chini, kuna eneo la kukusanyia taka. Watoto wale ndio wamekuja kuona kwamba kuna tukio limetokea jirani, kwamba huyo kuna mtu amelala pale. Sasa wakawa wanashtuka, mbona huyo mtu haamki wala nini? Wakawa wanamchungulia, wanarudi, watoto wanachungulia, wanarudi. Ikabidi wale watoto wakimbie wapeleke taarifa. Sasa watu wakajua kwamba taarifa ya kwamba kuna mtu kauliwa hapa. Inabidi sasa hata kama ni sheria basi ziboreshwe, kwa sababu unakuta huyu aliye ambaye amefariki ni mzee kiasi kwamba hata angekuwa kwenye jeshi la polisi la kulinda amani nahisi angeshastaafu. Kwa hiyo itabidi sasa hata kama hawa wanaoajiri hawa watu, kwa sababu maslahi yao binafsi pia sio sana kiasi hicho. Kwa hiyo waangalie namna gani ya kuajiri at least vijana ambao wanaweza wakawa na experience na hali halisi ya ulinzi, kwa sababu hizi kampuni zimekuwa na hali ya yani niseme nitumie kauli tata kwamba wamekuwa na hali ya kuokota walinzi ambao sometimes hawana hata experience ya ile kazi ya kufanya, kwa sababu mpaka mtu anakuja anatekwa kirahisi. Kifo ni kifo, hatukatai, lakini sasa kuna ujuzi, kila nani na ujuzi wake. Kuna umri ambao ikifika mtu anaweza akajikimu hata akajilinda mwenyewe, lakini mzee alikuwa ameshachoka. Mara nyingi unamkuta amekaa hapa analala. Sasa ukimpita kuna mlinzi huyu kweli, huyu mlinzi analinda, ana uwezo wa kweli wa kujidefend yeye mwenyewe kama mlinzi, kwa sababu kikawaida pamoja na kulinda mali, lakini na wewe kama wewe inatakiwa ujilinde wewe mwenyewe ili kusudi uweze kujidefend wale wanapokuja. Basi linda kwanza afya yako before hizo mali kutokea.
Kwa jina naitwa Stanislaus Christopher, ni mkazi wa kata hii, lakini pia licha ya kuwa mkazi wa kata hii, tukio lilipotokea ni jirani yangu kwa sababu na mimi pia nina fremu ya vifaa vya bomba ambayo ipo karibu pia na fremu hii. Kwa hiyo tumepata kwa masikitiko kwa sababu tulikuwa hatujui nini kimetokea, lakini tulipokuja asubuhi tukakuta kuna watu wamejaa, na sisi kujumuika kabla tujafungua fremu zetu ndo tunakuta tukio la mlinzi kufariki hapo. Yeah. Kwa hiyo
Labda kwa taarifa za awali ni nini ambacho unahisi nyinyi mmeambiwa kimetokea na ilikuwaje?
kilichotokea ni kwamba marehemu pia ambaye ni mlinzi alikuwa kwenye majukumu yake ya kila siku ya kawaida, lakini inaonekana kama kuna wezi wamekuja wamevunja eneo la nyuma na wameweza kufanikiwa kuingia ndani, lakini pia hatujajua kwamba nini kimechukuliwa. Lakini pia na sisi tunasikitika kwa sababu ni jirani yetu pia kwenye utendaji wa kazi na sehemu husika iliyopo, kwa sababu na sisi pia tuna frame hapa karibu naye. Kwa hiyo ni tunasikitika kwa sababu hatujui pia siku za mbele itakuwaje, au hatua itachukuliwa vipi ili kubaini hao wahusika, ili tujue tunafanyaje au wanakabiliana nao wenyewe polisi au askari wa jamii.
Mimi naitwa Gabriel Ngondo, mwenyekiti wa mtaa Kilakala, kata ya Kilakala. Leo majira ya asubuhi saa 1:30 mpaka saa 2 nilipigiwa simu kwenye maeneo ya askofu kwamba kuna mlinzi ameuawa. Nimefika kwenye eneo la tukio na ni kweli nimemkuta mlinzi ameuawa aliyokuwa analinda kwenye eneo hilo, na uharibifu mkubwa umefanyika, umevunjwa ukuta na mlinzi huyo, watu wameingia ndani, na ndani tulipoingia tukakuta bunduki ambayo aliyokuwa anafanyia kazi huyo mlinzi. Na mlinzi mpaka kifo kimemkuta alikuwa mbele ya maduka. Aliposikia mshindo, lauka na mimi sikuwepo, aliposikia mshindo alizunguka nyuma, nafikiri ndio alipokutana na majambazi yao na kupata kifo hicho.
Labda kwa uchunguzi wa awali mlichokigundua, labda ameuawa kwa risasi au kwa kupigwa.
Hapana kuuawa kwa risasi, aliuawa kwa kupigwa na bunduki yake alinyang'anywa, imekutwa ndani ya eneo alioingia majambazi.
Labda kwa vitu ambavyo labda tunajua hapa kuna mali na nini, labda kwa tathmini ya haraka kuna vitu ambavyo vimeibiwa labda.
Kwa mali vitu havijaibiwa, lakini ndio imekwenda kwenye eneo la pesa ndio imekuta misili ya mwenye duka kwamba ni kiasi gani ambacho kilichochukuliwa katika eneo, kwa sababu majambazi walivyokuwa wamevunja na kutoa kumuua marehemu, nia yao kubwa ndani haikuwa ni kitu chochote. Kwa hiyo vitu vyote vingi vimekutikana, vimepatikana, vipo, lakini kwenye sehemu ya kwa sababu pana Tigo Pesa, kwenye mlango wa Tigo Pesa nao ulivunjwa na waliingia ndani ya Tigo Pesa.
Lakini kujua mpaka sasa hivi kwamba ni milioni ngapi zimepotea bado hatujapata uhakika wa jambo hili.
Naitwa Juliana Damian, Operation Officer Kiki Security. Tumeondokewa na mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu ambaye kwa jina anaitwa Peter Joseph Kobelo. Alikuwa mfanyakazi wetu kwa muda mrefu na kimsingi alikuwa anafanya kazi vizuri. Bahati mbaya amepatwa na umauti siku ya leo akiwa kazini kwenye majukumu yake kwa kuvamiwa, lakini siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu hatua za msingi ziko jeshi la polisi. Lakini kikubwa kwa sasa sisi tunasikitika sisi kama wafanyakazi, lakini pia tunatoa pole sana kwa familia kuondokewa na mpendwa wao na ndugu yetu kwa ujumla. Lakini basi pia tunalaani pia kitendo hicho ambacho kimetokea, si kwetu sisi tu, bali hata kwa wenzetu ambao tunasaidiana nao kwenye tasnia hii ya ulinzi na usalama, kwa jambo la kumpiga mtu mpaka hatua ya kumuua. Kwa hiyo tumesikitishwa sana na bado tunaendelea kusikitika. Kwa sasa tunamwombea ndugu yetu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Yaani sisi wenyewe tunaweza tukaamua kufanya nchi yetu isikalike au tukafanya nchi yetu ikalike. Sisi tunaweza kuamua, Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo jukumu la kuifanya nchi yetu iendelee kuwa na amani